Mtume sallallahu alaihi wasallam kivipi alikuwa anasali sala alfajiri. Kuna wakati alikuwa anasali mwanzoni na kuna wakati anasali katikati. Wewe kuizungumza kwenye darsa la aqida, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipolala alfajiri ikataka kumpita. Tapendelea katika hii ujala, katika hii sehemu niirudilie hadithi kwa utamu wake na uzuri wake, kisha nifanye natoa faida, itakuwa ni haraka haraka. Hadithi ni Muadh na iko na pako pokezi na njia zingine, lakini ya Muadh ndio njia ambayo ina nguvu na ni sahihi, lakini zingine zina udhaifu na zina nakara na zina maana mbaya mbaya. Lakini tuchukue ya Muadh, anasema uhtubisa anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dhata ghadatin fi salati subh hatta kidna nataraa qarna shams. Kuna siku Mtume sallallahu alaihi wasallam kaziwiliwa kwenye sala alfajiri, tukamgoja hadi tukakurubia kuona jua linataka kuchomoza, yani sala ya alfajiri mwishoni kabisa. Mtume hajakuja kutusalisha, tumemgoja tu, tunamsubiria. Fakharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sari'an fathawaba bisalati wa salla wa tajawaza fi salatihi. Mtume ghafla akatoka haraka haraka, ikabidi wakakim sala, akasalisha sala fupi. Kawaida sala Mtume sallallahu alaihi wasallam alfajiri inakuwa ni sala ndefu, akasalisha sala fupi. Falamma sallama qala kama antum ala masafikum. Alipomaliza sala Mtume akamwambia hivyo hivyo gisi mlivyo, msitoki kwenye safa zenu. Isikie hii hadithi ni aziz, ni nzuri sana. Thumma aqbala alaina faqal, Mtume akatugeukia akatuambia, mimi nitakuhadisieni mahabasani ankum alghadata, kilicho nikawiza sala alfajiri ya leo. Inni qumtu min al-layli fasallaitu ma qaddara li, nilipokuwa usiku nikisali nimesali sala ambazo nimekadiriwa. Fanaastu fi salati hatta istathqaltu, nikawa nimeingiliwa na usingizi, usingizi ukanivamia, nikajisikia ni mzito, nikashindwa kuamka. Fa idha ana bi rabbi azza wa jalla fi ahsani sura, nikawa nimemuota nikamuona Allah kwenye sura nzuri. Faqala ya Muhammad fima yakhtasimu almala'u al'ala, ni kitu gani ambacho wanagombana kwacho waliokuwa juu? Qultu la adri ya rabbi, nikamwambia sijui. Qala ya rabbi fima yakhtasimu almala'u al'ala, nikamuuliza Allah ni kitu gani? Qultu la adri rabbi. Qala ya Muhammad fima yakhtasimu almala'u al'ala, qultu la adri ya rabbi. Mara tatu Allah anamwambia kitu gani wanagombana kwacho wa juu? Mtume sallallahu alaihi wasallam anamjibu kwamba sijui. Faraaituhu wadaa kaffaihi baina katifai hatta wajadtu barda anamilihi fi sadri. Allah tabaraka taala akawa aliweka kitanga chake kwenye mabega yangu mpaka nikapata baridi ya vidole vyake kwenye kifua changu. Vidole vya Allah, Mtume akapata baridi kwenye kifua chake. Watajalla li kullu shay'in hatta wa'araft, vitu vyote anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, watajalla li kullu shay'in wa'araftu, vitu vyote vikawa viko wazi nikavijua. Yani Allah kuweka tu mikono yake kwenye mabega yangu nikawa nimeona kila kitu, yani nikavijua. Faqala Muhammad fima yakhtasimu al-mala'u al-a'la, akaniuliza ni kitu gani wanagombana kwacho? Qultu fil kaffarati wad darajat, kwenye vyenye kuvuta madhambi na kurufaishwa daraja. Qala wama al-kaffarat, akanambia vyenye kuvuta madhambi ni vipi? Qala naqlu al-aqdami ila al-jamaat, kwenda kusali sala ya jamaa. Ewa pale pana sala ya jamaa, acha niende. Unapiga tambo kwenda kusali jamaa, iwe ni msikitini, iwe labda pe unaishi wewe kuna nyumba ya jirani wanasali jamaa, au chumbani kwako barazani wanasali jamaa, unapiga tambo unaenda kusali sala ya jamaa. Waljulus fi almasajid ba'da salawat, kukaa msikitini sala imeisha unangoja nyingine. Wa isbagh alwudu ala alkarihat, na kutawaza vizuri japokuwa pako mambo ambayo yanakukataza kutawaza vizuri kama baridi vile. Qala faqala wama darajat, ama vitu vinavyorufaisha daraja. Qultu it'amu at'am, Kulishiza chakula, walaini kalam, kuwa na maneno mepesi, hauna maneno mazito mazito. Wassalatu wannas niyam, unasali watu wamelala. Qala sal, Allah akamwambia Mtume omba. Qultu allahumma inni as'aluka fi'la alkhairat, na kuomba niwe nafanya khairi, wa tarka almunkarat, kuacha mabaya, wa hubba almasakin, niweze kupenda maskini, wa antaghfira li wa tarhamani, unisamehe na unihurumie, wa idha aradta fitnatan fi qaumin fatawaffani ghair maftun, ukitaka kuwapa watu fitna niue ile fitna isinipati mimi. Wa as'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wa hubba amalin yuqarribuni ila hubbika, na kwamba unipende na unipe yani maana wenye kukupenda Allah wanipende pia, na unipe mapenzi, nipende vitendo ambavyo vitanikurubisha kwenye mapenzi yako. Mtume akamwambia haya maneno ni haki, yasomeni na yafundisheni na muyazingatie. Hii hadithi nishawahi kuitoa, lakini kuna faida nyeti nimetaka kuitoa. Kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisali sala alfajiri wakati unataka kutoka. Hiyo ni faida ya kwanza. Tunatoa kama faida tatu. Kuna faida nyingi sana, lakini hizi faida tatu kwanza kwa leo. Faida ya pili, wakati wa swala, sala iko na nyakati tatu: wakati wa mwanzo, wakati wa katikati, wakati wa mwisho. Alfajiri wakati wake bora ni wakati upi? Naam, wakati wa dhuhuri wa mwanzo ndio bora, wakati wa asri wa mwanzo ndio bora, ndio kauli ya wengi katika ulama. Na wakati wa magharibi wa kwanza ndio bora. Ama wa magharibi dalili ipo kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama wal asr dalili ipo kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama wakati wa mwanzo ni bora, lakini dalili za ishara. Ama dhuhuri sijapata dalili ya kuonyesha kama dhuhuri wakati wake wa mwanzo ndio bora, lakini vitendo vya ulama na kauli ya wengi wanaonyesha kama ndio bora. Ama isha bora ni wakati wake wa katikati au wa mwisho, dalili ipo kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alfajiri wa kwanza au wa katikati au mwisho, wapi ndio bora? Hali masala. Masala ya tatu tutazungumzia kwa leo ni kuhusu nyeti kwela masala, hukumu ya kusali sala mpaka wakati wake ukatoka. Mfano, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasali sala al-maghrib, suratul A'raf. Suratul A'raf na wakati wa magharibi inaonekana kwamba isha itaingia jamaliza. Abu Bakar Siddiq alisalisha sala al-fajr suratul Baqara, wakamwambia jua litachomoza huko na sali. Akamwambia jua likichomoza niko na sali, litatukutana tuko ndani ya sala tukughafilika. Kusali sala mpaka wakati wake ukatoka, haya masala yashikwaje? Kwa hiyo haya ndio masala matatu nitapendelea kuyazungumza leo kwa herufi za Ibn Rajab kwenye kitabu chake kizuri sana amekiita Ikhtiyaru al-Aula fi Sharh Hadith Ikhtisar al-Mala' al-A'la. Kitabu kizuri sana, kazungumzia, kasherehesha hii hadithi kwa urefu na kuzungumzia usahihi wake na udhaifu wake, maana ulama wametofautiana kuhusu usahihi wake na udhaifu wake. Anaanza anasema, lam yakun min adatihi ta'khiru salati subh ila quraib tulu'i shams. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye ada yake alikuwa acheleweshi alfajiri mpaka kukurubia jua kuchomoza. Hii ya leo tumeona kama Mtume amechelewesha alfajiri mpaka jua anataka kuchomoza, lakini Ibn Hajar anakuambia si ada yake, hakuwa na sali alfajiri wakati unataka kuchomoza, yani wakati unataka kutoka jua linataka kuchomoza. Hakuwa anafanya hivyo kila siku. Wa inma kanat adatuhu taghlisu biha wa kana ahyanan yusfiru biha inda intishari dawi ala wajhi al-ard. Lakini ada yake alikuwa anasali sala alfajiri wakati wake wa mwanzo kwenye giza likali, pale penye inaingia tunaiko nayo, ndo ada yake, maana ndo mara nyingi. Lakini sometimes, yani maana baadhi ya siku alikuwa anaisali pakiwa peupe. Pakiwa peupe hapa ni wakati wake wa katikati. Wa amma taakhiruha ila quraibi tului shamsi falam yakun min adatihi, ama kuichelewesha mpaka inataka kutoka si ada yake. Walihadha i'tadhara anhum fi hadha alhadith. Ndio maana ukichunguza katika hii hadithi Mtume aliwaomba msamaha.
Walimngoja mpaka wakati wa mwisho wa sala alfajiri, akawaomba msamaha. Kwa hiyo ni dalili kwamba ilikuwa sio ada yake. Kwa hiyo na wewe katika maisha yako ishi kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maana yake sala yako alfajiri unaisali mwanzoni, na baadhi ya siku unaichelewesha, unaisali katikati. Ndio kisi Mtume alikuwa anafanya hivyo, ndio sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pako khilafu baadhi ya ulama, sala alfajiri bora ni kwenye wakati wake wa mwanzo au katikati. Kuna baadhi ya ulama wanasema bora ni mwanzo, na ndio kauli ya Ibn Rajab, na kuna wengine wanasema bora ni katikati, kwa sababu zipo hadithi zinaonyesha kwamba wakati alikuwa anasali kwenye giza, zingine zinasema alikuwa anasali kwenye pakishakuwa weupe. Ndio ulama wakatofautiana, baadhi wakashika hizi na baadhi wakashika hizi, lakini jamu nzuri kukusanya hizi hadithi zote, tunasema uwe unakusanya zote, wakati fulani unasali wakati wake wa mwanzo na wakati fulani unasali wakati wake wa katikati. Usiwi kila siku unakazania wakati wa mwanzo au kila siku unakazania wakati wa katikati. Wakana baina dhalika qawama, ili utumie hadithi zote za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama kuisali wakati wa mwisho isiwi inatokea isipokuwa kwa udhuru, kwa dharura. Ndio anaendelea anasema Ibn Rajab, وقد قيل إن تأخيرها إلى هذا الإسفار الفاحش لا يجوز لغير عذر. Kuna baadhi ya ulama wanaona kwamba kuichelewesha sala alfajiri mpaka mwanga wa uchafu na kuwepo. Mwanga wa uchafu maana yake mpaka yani mchana unataka kuenea, unaona mchana umeingia, asubuhi imeingia, yani panabaki kama dakika 5 alfajiri itoke ndio mtu anasali, dakika 10 alfajiri itoke ndio mtu anasali. Baadhi ya ulama wanasema kwamba haifai, labda mtu awe na udhuru, usifanye kwa makusudi, usifanye hivyo kwa makusudi. Wa annahu waqtu darura kataakhiri al-asri ila ba'da isfirari ash-shams, ni wakati wa dharura, yani yule mtu ambaye usingizi ulimzidia sana, sawa eh? Lakini wetu unafanya hivyo kwa makusudi, maana yake unaweka alarm yako mfano ule wakati panabaki dakika 20 alfajiri itoke au dakika 10 alfajiri itoke, ndio alarm yako. Usifanye hivyo, labda itokee dharura, yani alarm uliiweka wakati wake mzuri, labda wakati kati au mwanzo, lakini haikukuamsha ukapitiliza hapo, sawa. Kama vile vile sala la asri, sala la asri usicheleweshe mpaka inataka kutoka. Mtume amesema ni sala ya wanafiki, ndio anachezaga alfajiri al-asri mpaka wakati unataka kutoka. Maana yake iwe hivyo kwa dharura, sio kwa makusudi. Wa huwa qawlu alqadi min ashabina fi ba'd kutubi, yani pako khilafu, naam, yani kauli ya baadhi ya ulama. وقد أومأ إليه الإمام أحمد وقال هذه صلاة مفرط، هذه صلاة مفرط. Mwenye kufanya hivi ni sala ya mtu mwenye kupuuza sala. Yani ukisali sala mpaka wakati wake mwisho mwisho, kila siku ndo ada yako, ni mtu mwenye kupuuza sala bila udhur, taban bila udhur. Ukiwa na udhuru inaeleweka. Inma al-isfaru an yantashira ad-dawu ala al-ardh, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anachelewesha sala mpaka panakuwa mwanga ule wakati wake wa katikati. Mfano tuwe wazi, leo sala alfajiri inaingia huku Ulaya saa 12. Maana yake ukisali saa 12 hiyo pale mwanzoni azana natoka, ndio wakati wa al-ghalas, wakati wa mwanzo. Ukichelewesha mpaka saa 1:30 mfano, saa 1:20 mfano, saa 1:10, huo ni wakati wake katikati. Ukichelewesha mpaka saa 2, kama inatoka saa 2:30, ukachelewa mpaka saa 2:20, saa 2:10, huo ni wakati wa mwisho ambao unaitwa kwamba ni mwanga wa uchafu, yani umecheleweshwa kwa uchafu. Hilo halifai isipokuwa mtu mwenye udhuru. Sawa, hiyo tumemaliza hiyo kuhusu wakati wa alfajr. Kwa hiyo ndio nikakwambia hiyalul fiqhiyya, kuna ujanja wa kifiqhi ili mtu kuweza kupata ibada. Miongoni mwa ujanja wa kifiqhi ni sala alfajiri kuisali katikati, ili uweze kukaa kwenye muswala wako mpaka udiriki ujira wa hija na umra. Na mtu anasema unaleta ujanja kwenye dini. Kwenye dini hakuna ujanja. Kuna kitabu kizima Ibn Qayyim amekiandika Hiyalul Fiqh, ujanja wa kifiqhi. Kisha kuna mambo ambayo lazima kwenye dini utumie ujanja ili umrahisishie mtu, lakini ujanja ule unaojuzu, sio ule ujanja wa Kiyahudi. Wanatega leo samaki Ijumaa, walikatazwa Jumamosi, wanategua Jumapili. Ni ujanja wa kifiqhi ambao dalili na ruhusu upingi dalili. Mfano, nakupa tu mifano miwili ya haraka haraka, na iko mingi, ukitazama kwenye kitabu cha Ibn Qayyim hicho utaipata. Mmoja katika viongozi wa Abbasia alimwapia mke wake, alikuwa ni kiongozi wa Uislamu, anamiliki Maka, Madina, Iraq, anamiliki Masri na Sham na Iran, anamiliki vijiji vyote vya Kiislamu, na yuko katikati kwenye vijiji vya Kiislamu, ndio mfalme wa nchi za Kiislamu. Akashwana na mke, akagombana na mke wake kitandani, akamwapia mke wake, akamwambia hivi, ikifika alfajiri bado ngaliki kwenye milki yangu, chini ya utawala wangu, nimekupa talaka tatu. Zamani palikuwa kuna ndege, zamani palikuwa kuna ndege, afadhali hata leo. Sasa wameridhishana, wameombana msamaha, ameshamsamea mke wake. Mke akamwambia, umeapa ikifika alfajiri niko kwenye ardhi yako, niko kwenye ufalme wako, nimekuwa unanipa talaka tatu. Ikifika asubuhi, ikifika alfajiri, mimi si mke wako tena. Tena talaka hizi tatu. Kuna kauli ya ulama kwamba ukimpa talaka mke wako tatu zinakuwa tatu, si halali mpaka uolewe na mwingine. Kiongozi wa khilafa Abbasia analia, anasema tutafanya aje? Ni hasira, nimeapa kwa hasira. Vipi utaenda kwa mume mwingine? Tutafanya aje? Acha ndio kumuuliza Sheikh. Akaenda kwa Abu Yusuf Al-Qadhi, mwanafunzi wa Abu Hanifa. Nimeapa usiku wa leo mke wangu ikifika alfajiri iko kwenye ufalme wangu, kwenye utawala wangu, kwenye nchi zangu, ni mwenye kupewa talaka tatu. Tutafanyaje? La, akasema tutafanyaje hapa? Akamwambia nimepata. Maana yake ingekuwa ni kwa leo angemwambia hivi, kata tiketi mbio mbio, achukue ndege aruke mpaka nchi za makafiri. Mfano aruke Ulaya. Ulaya sio ufalme wako. Lakini hata akichukua gari, ingekuwa gari zipo, hawezi akadiriki. Akichukua farasi ndio sisemi. Hawezi kutoka usiku mmoja Iraq upasue mpaka Iran, utoke nje ya Iran uingie kwenye nchi za makafiri, haiwezekani. Hicho kipindi Hindi pote ilikuwa ni dola za Kiislamu, kule Samarkanda, kule Sindi, pote ilikuwa ni nchi za Kiislamu, Pakistan palikuwa ni nchi za Kiislamu. Hicho kipindi walikuwa zifungua zote, walizifungua wakati wa Hajjaj. Abu Yusuf akamwambia hapa inabidi tutumie ujanja wa kifiqh usiopinga dalili. Ujanja gani? Akamwambia nenda msikitini, mwambie mke wako alale msikitini. Msikitini sio miliki yake, ni miliki ya Allah, wa ana almasajida lillah. Sio sikia. Akatoka kwenye shubuha. Na ujanja wa kifiki mwingine wa pili ni inasemekana kisa hichi kwa Abu Yusuf alimwapia mke wake alipogombana naye kwamba ikifika alfajiri, mke wake alikataa kumsemesha, waligombana usiku, akakataa kumsemesha. Akamwambia ikifika alfajiri, unaona kuna wale wanaume wako na hasira kisirani, anaamuamua sana, maamuzi mengi sio mazuri, kuzirazira sio vizuri. Akamwapia mke wake, wallahi ikifika alfajiri, azana alfajiri ikitolewa hujanisemesha, nimekupa talaka tatu kavu, fa anti taliq fa anti talaq wa anti talaq wa anti talaq thalathan tamama. Kama gisi Mbedui aliwahi kumpa talaka mke wake, akamwambia nawahti bismi fil alamina, umefedhehesha. Kuna wakati unamwona mwanamke anafedhehesha jina lako kwenye ulimwengu wote. Fa anti talaqi thalathan tamaman wa anti talaqi wa anti talaqi wa anti talaqi tamaman, nakupa talaka tatu mfululizo. Abu Yusuf akamwapia mke wake hivyo. Alipomwapia sasa, Abu Yusuf kidogo akawa hasira zimepunguka. Unajua wanaume mara nyingi hasira zinapunguka mapema. Hasira zikawa zimeisha, akamwambia mke wangu, samahani, kwani Ibilisi ameniingia, shaitani ameniingia, tusameane, nisemeshe hivi ngaliki usiku, tuko masaa 8 ya usiku, azana itatoka masaa 10. So imebakia kama saa 3 au saa 2 alfajiri ingie, watatoa azana hapo, utakuwa ni haramu kwangu. Mke wake akamwambia, mke wake asemi, anataka mkomesha, anampenda, lakini wanawake wanakuwa na kile kitu cha kukomeshana, namkomesha litaeleweka. Kumbe ajui kama anajikomesha na yeye maskini. Yaani kama wanajua kama wanakomesha tu wanawake, wanaume. Kumbe na wenyewe wanakoma, wanasufrir. Lakini wenyewe wanawake wanakuwa na tabia kujikaza.
Kuna mtu mmoja ametuma kitu kama kamefurahisha sana, eti mwanamke, Allah mjaze khair, dada yetu ametuma kwenye kundi kitu kazuri kutoka kwa ulama, eti mwanaume hana uwezo wa kuficha mapenzi yake kwa mwanamke, lakini kuna uwezo wa kuficha chuki yake kwa mwanamke. Mwanamke hana uwezo wa kuficha chuki yake kwa mwanaume, lakini kuna uwezo wa kuficha mapenzi yake kwa mwanaume. Unaona jinsi walivyo. Kwa hiyo mwanamke akajikaza kimya, hasemi, tamkomesha. Ilipofika Abu Yusuf akaona hapa sasa ni magumu. Mimi najua mke wangu ananipenda, mimi nampenda. Ikifika azana alfajiri ikitoka, tutakuwa tumeachana, najua atasufia, atateseka mpaka aolewe na mtu mwingine, tuko na watoto. Mimi nataka nimvumilie. Wanawake ni kuwasamehe. Tushaambiwa tuwasamehe mara 70. Hii hadithi nimeshaiona, kuwasamehe wanawake mara 70, napenda kusikia washauri wanaisema. Yeye imeshagaona kuwasamehe watumishi mara 70. Lakini ikiwa watumishi kuwasamehe mara 70, basi na wanawake na wenyewe wanaingia, tuwasamehe mara 70. Akawa ameenda kwa Abu Hanifa kumuomba fatwa. Akamwambia Abu Hanifa, haunipatika ujanja kifiqhi, mke wangu mimi na yeye yani nimemwambia ikifika alfajiri azani katoka, azani alfajiri kitoka hajanisemesha, nimempa talaka 3. Nifanyaje? Abu Hanifa akamwambia kazi ndogo, mchukue muadhini pale mbele ya mlango atoe adhana. Yeye mwanamke kwa upungufu wake atajua kama ndio adhana alfajiri atakusemesha. Akamchukua muadhini akaenda akatoa adhana pale. Akamwambia mke wangu, unasikia sasa adhana hiyo imetoka, umekataa kunisemesha, kwa hiyo hauko tena halali yangu. Mke akafanya cheka, nimekukomesha tena, usinishike, mimi si halali yako. Akaambia hapana, hiyo ni tauria, hiyo ni tauria, tumekupiga. Alfajiri haijaenea, tumemleta muazini atoe azana wakati ambao si wenyewe. So unaona, hizo ni ujanja wa kifiki. Mambo kama haya kuyatoka ni mpaka utafute mashekhe. Kwa kifupi, ujanja wa kifiki hupo, lakini uwe uo sambamba na kisheria. Na hapa kwenye sala alfajiri, huu ni ujanja wa kifiki. Baadhi ya siku ukitaka kudiriki ibada au thawabu za hija na umra, isali sala alfajiri umeichelewesha, ili uweze kubaki kwenye muswalaka, kwenye sehemu umesali na dhikri na dhikri mpaka itakapochomoza jua usali raka zako mbili. Lakini kuna wale watu ambao mashallah wanalala mapema, wako na uwezo, anaweza kasali mapema na kabaki kwenye muswala akadiriki na wakati jua itachomoza na akasali, ndio analala. Na masababu walikuwa wanafanya hivyo. Ukiweza hivyo sawa, fanya kama jinsi Mtume alikuwa anafanya. Siku fulani anasali alfajiri wakati wake wa mwanzo, siku fulani anasali wakati kati, unafika unasubiri mpaka jua lichomoze. Ufanye hivyo kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio kitendo kizuri. Hiyo ni pointi ya pili tumemaliza. Pointi ya mwisho ni kuhusu kusali sala mpaka wakati wake ukatoka. Umeidiriki kwenye wakati wake, lakini ikatoka sala uko ndani ya sala. Hali masala nyingine muhimu, tumsikie Ibn Rajab kwa herufi zake anasema وفي الحديث دلالة على أن من أخر الصلاة إلى آخر الوقت لعذر أو غيره وخاف خروج الوقت في الصلاة إن طولها أن يخففها حتى يدركها كلها في الوقت. Katika hii hadithi pako faida kwamba mtu ukichelewa sala ukaisali mwishoni, ukichelewesha sala kwa udhuru, uko na udhuru, mfano unakata kesi au mfano uko mbali na nyumbani, mbali na sehemu utasalia, uko kwenye gari mfano, unaona kama sala nitaiwahi nyumbani, lakini wakati wake wa mwisho, hiyo ni udhuru, sawa eh? Ukachelewesha sala mpaka wakati wake wa mwisho kwa udhuru. Ni vizuri ukiisali uikhafifishe isiwi ndefu, uikhafifishe isiwi ndefu, ili yote ile sala uidiriki ndani ya wakati wake. Anasema Ibn Hajar, Ibn Rajab, wa amma qawlu Abi Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu lamma tawala fi salati al-fajr wa qara'a bil-Baqara faqila lahu. Kuna kauli ya Abi Bakr na khalifu haya, alisali sala al-fajr akasoma suratul Baqara akakogota mpaka alfajiri anataka kutoka. Faqila lah kadat ash-shamsu an tatlu, Abu Bakr jua linataka kuchomoza. Faqala law tala'at lam tajidna ghafilin, lau jua lingechomoza tuko ndani ya sala, haina neno, hatukughafilika, tuko ndani ya swala. Wenye wako wana tatizo ni wale ambao jua linachomoza hawako kwenye swala, hawajasali sala alfajiri. Anajibu hii hoja. Kwanza hii dalili ni dalili kwamba inajuzu kusali sala Mpaka ikatoka nyingine ikaingia huko kwenye ile ya kwanza, inajuzu. Fa inna Abu Bakr radhiallahu anhu lam ya'tamid at-ta'khir ila tulu'i ash-shams wala an yamuddaha wa yutilaha hatta tulu'i ash-shams li'annahu Abubakar hakufanya hivyo kwa maksudi, ndio kisa najibu hivyo. Akaendelea sema wa atala alqiraa wa rubbama kana qad istaghraqa fi tilawatihi falau tala'at ash-shamsu hina idhin lam yadurruhu li'annahu lam yakun muta'ammidan lidhalik. Ukifanya hivyo bila makusudi inakubalika. Ukisali sala yako ndefu mpaka sala nyingine ikakutana kwenye sala yako ile ya kwanza bila makusudi, kwa kupenda kisomo au kisomo kimekunogea, sio vibaya, lakini usifanye kwa makusudi ya mimi nataka nisali mpaka sala hii itatoka, wakati mwingine utaingia niko, au usifanye hivyo. Kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasali sala al-maghribi, suratu al-A'raf, wewe subutu tu, kama hakuhifadhi suratu al-A'raf, chukua tu mshafu, sala magharibi usome suratu al-A'raf kwa kutizamia, na kuapia al-Isha itaingia ungali unasali. Labda kwenye baadhi ya nchi, lakini katika hizi nchi zetu inaingia, na huenda hata wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ni Warabuni. Sala magharibi na Isha na yenyewe ni fupi, tumeishi Warabuni, Madina tumepaona. Kwa hiyo ukifanya hivyo umesoma soma, hakufanya kwa makusudi, mimi nafanya hivi kwa sababu ya hivyo. Umesoma ukasali tu ikawa hivyo, inakubalika. Wa hadha yura ala annahu kana yara صحة الصلاة لمن طلعت عليه الشمس وهو في صلاته كما أمر النبي صلى الله عليه وسلم من طلعت عليه الشمس وقد صلى ركعة من الفجر أن يضيف إليها أخرى. Bila shaka sala inakubalika ya mtu ambaye amesali sala ingine kamkuta iko na sala. Umesali sala kwenye wakati wake, lakini ingine ikakukuta huko kwenye ile sala, inakubalika. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, ambaye jua litamchomozea sala alfajiri, ambaye jua litamchomozea amesha sali rakaa moja alfajiri, basi ye aongeze rakaa nyingine, sala yake imekubaliwa. Kwa hiyo hapo tunapata faida mbili. Faida ya kwanza ni bora ikiwa kama unasali sala unaona nyingine inataka kuingia, umalize ufupize sala, lakini ikibidi nyingine kukukuta huko kwenye nyingine ambao umeanza kwenye wakati wake, sala inakubaliwa. Maana yake ukisali sala al-asri mfano, kama sala al-asri inatoka huko kwetu hivi sasa inatoka saa 10, saa 8. Sala ya magharibi huko kwetu hivi sasa inatoka saa 8 ya mchana, hapana usiku, saa 8 ya mchana ndio sala ya al-asri inatoka, inaingia al-maghrib saa 8 kama na dakika ngapi hivyo, tushikilie kama ni saa 8 dakika tushikie 40. Wewe ukasali saa 8 na dakika 35 au saa 8 na dakika 38, sala yako inakubalika. Maana sala, yani umesali sala nyingine iko nje ya wakati wake, inakubalika maadamu Allahu Akbar umeanzisha kwenye wakati wa ile sala. Ndio maana Ibn Uthaymeen akasema aswahih katika kauli za ulama, sala inadirikiwa kwa takbir, hapana kwa rukuu. Kuna baadhi ya ulama wanakuambia sala unaidiriki kwa rukuu, maana yake Allahu Akbar ukisha rukuu wakati wake ukatoka ndio umeidiriki. Lakini sahihi ukisema Allahu Akbar wakati wake ukatoka umeidiriki. Sawa? Mathalan al-asr inatoka saa 8 dakika 40. Wewe saa 8 dakika 39 Allahu Akbar, pale pale 40 ingie umeidiriki. Mimi sihamasishi watu wafanye hivi. Sihamasishi. Tushasema kwamba hiyo ni sala mughafalini, watu wenye kughafilika ndio wanasali hivi. Tuko tunazungumzia kwa ule mtu mwenye kuna udhuru, ndio tunazungumzia. Wallahu a'lam.